Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu sadaka hii kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie ili kwa njia ya mabadilishano haya matakatifu ya vipaji tupate kuinuliwa hadi mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana Bwana Yesu mfalme wa utukufu, mshindi wa dhambi na mauti, amepaa leo juu mbinguni, huku malaika wakimsajabia. Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, hakimu wa ulimwengu na Bwana wa majeshi. Amepaa sio kwa kusudi la kuachana na unyonge wetu, bali ili sisi tulio viungo vyake tukae tukiamini kwamba tutamfuata huko alikotangulia yeye, aliye kichwa chetu na asili yetu. Kwa sababu hiyo Ee Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na uvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Martin na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. Bwana, uwakumbuke watumishi wako na wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao, kwa ajili yao wanakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ambapo Bwana wetu mwanao pekee aliuweka kuume kwako katika utukufu, ubinadamu wetu dhaifu akiisha kuunganisha naye, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu aliye mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na mama wetu Yesu Kristo. Alafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro, Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartholomayo, Matano na Mathayo, Simoni na Tadeo, Lino, Kleto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohana na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote, kwa maslahi na maombezi yao, tujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba uipokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe katika laana ya milele, na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ee Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, iwe sadaka yenye maanani inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mitukufu mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, alitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa La imani. Kwa hiyo ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyu Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuo wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, ee Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya baba wetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakapopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altari hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. Ee Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi ee Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao wote wanaopumzika katika Kristo, na pia sisi watumishi wako na kusifu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felicita, Perpetua, Agatha, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia, Trevor, Jacqueline na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu mkarimu, utupokee sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo.
Utangaze bikira wako amani na waishi. Amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Msalimie mwenzako, muulize utaenda mbinguni. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi uzima wa milele.
Utujalie tuwe mitume wa kweli kwa wenzetu, tushirikiane na wachungaji wetu katika huduma za kuwaongoza watu wote na kuwafikisha mbinguni. Utujalie hekima na nguvu za kuwahudumia watu wote kwa mapendo ya kweli yasiyo na kinyume. Utujalie neema kumpenda Mungu kwa moyo wote na kuwapenda jirani zetu kama tunavyojipenda wenyewe. Utupe neema kulisikia neno lako na kulifuata, nayo mawazo yetu na matendo yetu yafuate daima mwongozo wako mtakatifu. Uwazidishie mapaji yako wale wote wanaotumia vyema vipawa vyao, uwarudishe na wale wanaotumia vipaji vibaya rehema zako. Tuombe. Litania ya Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Bwana utuhurumie. Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana, ahadi ya Mungu Baba, mionzi ya mwanga kutoka mbinguni, mwandishi wa vyote vilivyo vizuri, chanzo cha maji ya uzima, moto utumikao daima, muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na saburi, Roho wa usafi na uaminifu, kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho aongozaye kanisa, zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu, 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 Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia. Njoo Roho Mtakatifu. Tuombe.
Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwisho wa dahari. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe unatujalia tuliopo hapa duniani tuweze kuyashughulikia mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu sisi wa Kristo huko aliko Bwana Yesu aliyechukua ubinadamu wetu